Bilionea,
Niambie Taurai, niambie rafiki yangu.
hivi unaonaje utofauti wa mazingira ya huku na kule ulikotoka?
Kwa kweli naweza nikasema utofauti ni mkubwa sana. Kwanza kitu nilichokigundua katika kijiji hiki ni kwamba vijana wengi wanapenda sana kujihusisha na michezo, hususan kamari. Sasa sijui wewe hii michezo ya kamari vipi, ushawahi kucheza?
Ndugu yangu, hii michezo ile ya kamari, michezo ya kamari ni ya kipuuzi.
Ya kipuzi?
Ya kipuuzi.
Ya kipuzi, wakati mimi mwenyewe nina mpango wa kuanza kucheza. Kwa sababu nilipita pale nilivutiwa sana, vijana wanakula pesa, wanakula pesa, nimevutiwa tu, mimi nitakuja kuanza kucheza na mimi.
Hivi unajua kanuni ya huo mchezo?
Kanuni gani? Kanuni si ni kuwa na hela mfukoni tu, ukisha kuwa na hela unaungana na wenzio unacheza.
Kanuni ya ule mchezo. Ukimwona mtu kala, ukamwona mtu amecheza amekula, ujue amewahi kuliwa nyuma.
Eh?
Ujue amewahi kuliwa nyuma.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha kwamba ili ule kwenye kamari lazima uwe ushawahi kuliwa huko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo sasa
Sasa wewe umewahi kuliwa nyuma?
mimi sijawahi kuliwa nyuma, ila mimi najua nikiwa na hela nitakapoweka pale nitakula.
Lazima uliwe kwanza wewe ndio ucheze ule mchezo, ndio ushinde.
Kwa hiyo nikishaliwa nyuma
Ndio ushinde.
ndo nishinde ndo nile.
Ndio ushinde. Yaani ukimkuta mtu ameshinda, amekula, ameshinda, ujue amewahi kuliwa nyuma.
Ah, kwa hiyo sasa kumbe vijana wote niliowaona pale waliokuwa wanakula wanakula, maanake washawahi kuliwa huko nyuma.
Ndio. Wameshawahi kuliwa wote wale unaoona pale, wote wamewahi kuliwa. Unaona, ndio maana unaona wanakula. Kwa hiyo huo mchezo kwanza ule mchezo ni wa kipuuzi juu. Unakuta wale watoto wanacheza pale kamari, wanasema lamba mavi, unaona?
Okay, sasa
Sijui kuna zile za kuolewa, zile
kwa hiyo
na mabwana wapo pale, na mabwana Kwenye ule mchezo.
mle mle kwenye mchezo. Kwa hiyo sasa iko hivi. Kwa hiyo sasa kumbe sasa kanuni ya ule mchezo ili ule lazima wewe ushawahi kuliwa huko nyuma.
Kwenye kamari mle mle. Sawa kabisa.
Ndio kanuni sasa ya huo mchezo.
Ndio kanuni yake hiyo mchezo.
Ila sasa okay, tuachane na hiyo mada. Hivi kwa mfano ukiwa unatembea tembea au ushawahi kusikia hata wewe labda nyumbani kwako unaweza ukawa na watoto. Wewe kuna watoto wajinga.
Ha?
Wewe kuna watoto wajinga. Hivi unaweza ukaniambia hao watoto hao wakikua wanaendaga wapi hao wajinga hao wanaokuwa wajinga wakiwa watoto wakikua wanaendaga wapi?
Hao ndo hawa wa sasa hivi, kwa sababu hicho kitu kimezungumzwa toka muda mrefu.
Yaani maana yake mimi ninaowaongelea ni watoto, lakini kumbuka watoto wanakuwa, je, wakikua wanakuwa katika hali gani au wanaenda wapi?
Kwamba Ndo hawa hawa wanaokuja kusema kwamba uzee mwisho Chalinze.
Ha? Kwa hiyo wazee wanaosema kwamba uzee mwisho Chalinze ndo wale waliokuwa wajinga utotoni.
Ndo wale kwa wajinga wa utoto.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.